Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu yetu ya pili ya taarifa za KTN leo. Jina langu ni Frida Mwaka, mfasiri wa lugha ya ishara ni Damian Evans. Ibada ya wafu ya watu watatu walioaga dunia siku ya Ijumaa wiki iliyopita baada ya madai ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi kwenye eneo la Lesos, kaunti ya Nandi, ilifanyika Alhamisi. Ni hafla iliyotawaliwa na jazba na machungu pamoja na mseto wa siasa kutoka kwa wanasiasa. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei anaarifu.
Ibada hiyo ilifanyika katika kituo cha biashara cha Lesos walikouawa watatu hao juma lililopita. Familia wakubwa kwa wadogo walifika hapa kuwapa heshima za mwisho jamaa waliouawa katika mazingira tata. Miongoni mwa watatu hao ni mwanamume mmoja anaishi na ulemavu kwa jina la Lazarus Tirop aliyepigwa risasi na afisa wa polisi baada ya mzozo kuzuka baina yao alipojaribu kumtetea mwanabodaboda aliyekuwa kakamatwa kwa kutovalia maski.
Wabunge wetu watunge sheria ambayo inahakikisha kwamba kama bunduki ya serikali inaua mwanadamu alipwe kama vile wanyama wa pori wanapoua watu.
Kuomba Inspector General, wale ambaye wajachua kazi warudishwe kule, wabundishwe tena, waende Kiganjo wabunzwe. Hatutaki kitu mbaya namna hiyo.
Viongozi waliohudhuria walitaka serikali kugharamia mahitaji ya watoto wa wale waliouawa, huku asasi za usalama zikitakiwa kuwajibika.
Ya kwamba ile usaidizi ifike kwa familia hawa ili waweze kusaidiwa. Pia nataka kuomba, mimi nataka kuomba kwamba wale familia ambao walipigwa risasi, wale watoto ambao walipigwa risasi, hata gharama yao iweze kushughulikiwa na serikali.
Namwambia Inspector General wa Police, there is rot in the police system. Now the only way you are addressing it seems to be changing the color of the uniform of the police, na mnatuambia mume change huko system yenyu. So we must get justice.
Na Inspector General na deputy yake alipokuja hapa alichukua hatua ya haraka na akasema hao askari waweze kufutwa kazi. Lakini hiyo haitoshi kutoa uhai wa mtu ufutwe kazi, hiyo haijatosha.
Madharau na pressure police wako naye hapa chini ni kwa sababu pia kule juu kuna madharau.
Ndio tukapoteza hawa vijana wengine kupigana na kung'ang'ana na polisi, kwa sababu pia sasa ingine tunalaumu polisi wadogo, lakini polisi wadogo pia wako frustrated sana.
Watatu hao sasa watazikwa mnamo Jumamosi na familia zao. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Nandi.
Wanafunzi 10.